Ni dondoo za Mlimani TV zinaletwa kwako nami Ernesta Mtasiwa. Vyombo vya kusimamia huduma ya maji ngazi ya jamii vimeaswa kuhamasisha wananchi kuunganisha huduma ya maji kwenye kaya zao ili kupata fedha za kujiendesha bila kutegemea ruzuku ya serikali. Wito huo umetolewa na mkurugenzi mkuu wa Wakala wa Maji Safi na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA Mhandisi Clement Kevegalo mara baada ya kukagua chombo cha watoa huduma ya maji ngazi ya jamii katika kijiji cha Mjengo na Mwakaganga wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya. Askofu Mkuu wa Kanisa la Anglican Tanzania Mahimbo Mndolwa ameiomba serikali na vyombo vya dola kufanya uchunguzi wa kifo cha askofu mstaafu wa kanisa hilo Diocese ya Victoria Nyanza Boniface Kwangu kilichotokea kwa njia ya kutatanisha. Mwili wa Askofu Boniface Kwangu ulikutwa ukielea eneo linapojengwa daraja la Kigongo Busisi Disemba mosi mwaka huu baada ya kupotea tangu Novemba 28, 2022. Kwa upande wa kimataifa, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amesema hatima yake itatokana na uamuzi wa halmashauri kuu ya chama tawala NEC kutokana na tuhuma anazokabiliana nazo. Ramaphosa ambaye pia atahudhuria mkutano huo anakabiliwa na tuhuma baada ya jopo la wataalam kubaini uwepo wa uwezekano wa kukiuka kiapo chake kazini kwa kuhusishwa na upatikanaji wa mamilioni ya dola katika shamba lake binafsi. Ramaphosa mwenyewe mara zote amekuwa akikana kuhusika na uovu wowote na hadi wakati huu hakuna mashtaka yaliyofunguliwa dhidi yake. Katika hatua nyingine, mafuriko makubwa yaliyotokana na mvua kubwa nchini Afrika Kusini yamesababisha vifo vya watu 9 waliokuwa wakishiriki ibada za kidini mjini Johannesburg. Kitengo cha kukabiliana na majanga nchini humo kimesema kundi la watu 33 waliokuwa wamekusanyika kanisani katika eneo la ukingo la mto Jukse kabla ya mkasa huo. Vikosi vya uokozi na kuzima moto bado vinaendelea na jitihada za kusaka miili ambayo haijapatikana. Kwa upande wa michezo na burudani, mshambuliaji Kylian Mbappe wa Ufaransa amewezesha timu yake ya taifa kufuzu hatua ya robo fainali kwenye mchuano wa Kombe la Dunia baada ya kupachika mabao mawili katika ushindi wa mabao 3 walioupata dhidi ya timu ya taifa ya Poland, huku yeye akiwa amepachika mabao mawili. Ernesta Mtasiwa, Mlimani TV, elimu kwanza.